Kwenye uwanja wa FC Coco kushuhudia fainali kati ya timu mbili pinzani naye ambayo inachangia jiji moja la Kiliba, nayo ni pamoja na Ondese Sport toka Kiliba Ondese na Ruhigita FC toka Kiliba Kablimbo. Mechi ndo inataka kuanza kabisa. Endelea kutufata kupitia chaneli yako ya Isopo TV, michuano ambayo imedhaminiwa na Mheshimiwa Kelly Londoni. Mimi ni Felix A Boy from Ondese na ambaye anashikilia kamera ni Act Pro. Usitoke kando ya TV yako ya Isopo kuendelea kupata udaku na matokeo zaidi.
Half time kabisa, mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, na mechi ni 1-0, bao pekee lake Olivier, mchezaji huyu ambaye amesababisha kabisa bao moja katika upande wa timu ya Ondese Sport, huku Ruhigita FC ikiambulia machozi kabisa kwa 0. Bado machi inaendelea, endelea kutufuata kupitia channel yako ya Isopo TV, utaendelea kujua mengi. Isopo TV bado tunaendelea kupatia udaku na habari wewe ambaye unaendelea kutufuata ukiwa mbali na nje ya nchi. Sasa hizi tuko na mshabiki ambaye amekuja kushuhudia mechi hapa, kama kisi nilivyokuambia ni half time, ni mitaa. Brother, utaenda kujitambulisha pia na kutuambia unaishabikia timu gani?
Mimi naitika kwa jina la Jacques Basse. Mimi ni mkaaji wa hapa hapa Ondese, bwana journalist.
Ndio.
Mimi ni mshabiki wa timu ya Ondese Sport. Mimi naamini kama kombe itabakia hapa. Tayari tumesha kuwa wa kwanza, tumeshajaza goli ya kwanza kwa kipindi cha kwanza.
Ndio.
Mimi naona kama timu ya Ruhigita na Bulula mkia, bwana mtangazaji.
Bwana Jacques, kama kisi nilivyosikia jina lako, vipi unajua mpira unakuwa na matokeo mengi sana. Je, unaamini 100% kwamba utaendelea na ushindi ama mechi inaweza kuja kubadilika baadaye?
Bo, tusiandikishe mate na wino upo, tunangoya deuxième mi-temps, sehemu ya pili tushuhudie.
Na hapa tuko na mwingine shabiki anaweza kujitambulisha pia na tuambie nini maoni yake kuhusiana na mechi ya leo.
Tokea Kabulimbo.
Kutoka Kiliba Kabulimbo, hii ni half time, ni mitaa na mechi ni 1-0. Ushindi yake Ondese Sport. Unasemaje kuhusiana na hii matokeo?
Yaani hii ushindi kabisa, hii ni mzunguruko wa kabumbu, yaani siyajua mshindi mpaka saa hizi, lakini kama tumepiga bao, lakini najua najiamini kama tuna nguvu tukingaliki tutagombolesha hii bao, na sijajua saa zingine mwenye atashinda mshindi ni nani hapa, sijajua mshindaji ni nani kabisa.
Bana, tunashukuru sana.
Safi sana.
Asante. Alikuwa Mbosso kutoka Kiliba Kabulimbo anasema bado hajajua mshindi ni nani, macho inaendelea. Kwa hiyo endelea kutufuata kupitia channel yako ya Isopo TV. Bado tuko nawe. Kama kisi unaona wachezaji ndo wanaingia uwanjani kabisa. Ilikuwa ni mita, wachezaji saizi ndo wanaingia uwanjani, wanataka kumalizia mechi. Kwa hiyo tuendelee kushuhudia mechi ni ipi matokeo ya mwisho. Mechi bado inaendelea, ni 1-0 faida yake Ondese Sport. Anarudisha huyu ambaye anajiita Abasi, anarudisha kwa kasi kabisa kubwa. Bado hatari iko katika mlango wa timu ya Ondese Sport. Ni hatari kabisa, lakini saa hizi wanaenda kupiga kona, na ambaye anaenda kupiga kona ni Shukuru ambaye ni Tillman. Hatari kabisa kwenye mlango wa Ondese Sport. Anapiga huyu, anarudisha tena huyu ambaye anajiita Abasi. Mchezaji mahiri ambaye leo leo kabisa wamemleta toka Burundi. Mpira bado unaendelea. Samuel anamchenga huyo, anampatia Olivier. Le buteur de ce jour, Olivier. Anagusa namba 9, anafanyiwa mazambi lakini anaacha. Mpira refa ambaye ni Kala Bazika. Hakutaka kuacha avantage kabisa. Mpira bado unaendelea, ni 1-0 faveur yake Ondese Sport. Kuna mbuzi katika uwanja.
Kabisa, lakini hatujaona maamuzi ya refa ambaye ni Kalabazika. Maamuzi ya refa bado hatujaona, lakini inawezekana alipana kadi ya njano. Kadi ya njano ndiyo. Kadi ya njano. Ruhigita FC saizi iko hatarini sasa, sababu kuna vijana kama tano hivi ambao wamesha kuwa suspended na carton jaune. Ya riski ya carton rouge wakiendelea kufanza mazambi. Anapiga basi namba 8 huyu, anapiga basi Samuel huyo anafanyiziwa kosa kabisa, anafanyiziwa kosa lakini refa anaacha mpira, bado unaendelea. Vijana wa Ruhigita FC wako na mpira, ananyang'anywa huyo Olivier, oh, offside. Basi anapasia wiki bure.
Mashabiki wa Ondese Sport, lakini sasa tuko na mchezaji wa Ruhigita FC atakwenda kujitambulisha na atuambie nini kuhusiana na matokeo ya leo. Bwana, karibu sana.
Asante sana. Matokeo ya leo kweli Ondese Sport aliganye.
Bien.
Bo, matokeo ni vile tu, mshindi anakuwa ni umoja tu.
Ndio.
Na mimi naitwa kwa majina naitwa Bausa Jerome, jina linajulikana Diara.
Asante sana. Na vipi kuhusiana na matokeo ya leo? Je, unafikiri washindi wa leo waliwazidi nini mpaka wakashinda leo?
Unaona mtu kama anashinda, yeye ndio anaonekana kama yuko na ujuzi mwingi kuzidia mwenyewe anashindwa.
Ndio.
Ndio sababu ile.
Eh bwana, tunashukuru sana. Asante sana. Alikuwa ni mchezaji wa Ruhigita FC vile vile. Vile vile tutamuona mchezaji wa Ondese Sport, mmoja wa wachezaji wa Ondese Sport, mmoja wa wachezaji mahiri kabisa, naye ni Captain Itulamia ambaye ni bingwa wa siku ya leo kabisa na alifanya mechi yake mzuri kabisa. Atakwenda kujitambulisha na atuambie nini siri ya ushindi ya leo. Bwana, karibu sana.
Na mimi naitwa kwa jina ya Captain Andre Itulamia.
Ndio.
Vraiment nafurahi kwa hii victoire tunapata kwa siku ya leo. Na félicite sana kocha wangu Kashindi kutupatia mazoezi mzuri sana. Kama tunangoa tunadhibiti watu wa Ruhigita, système de jeu na tuliwaweza katikati ndio tunawakamata sana. Wanazoea vitu kugonga gonga sana. Sisi tuko na experience ya kucheza balo chini.
Ndio. Asante sana. Na inasemekana kuwa kocha ndo amewapa mazoezi ya kutosha mpaka wakaibuka na ushindi wa leo. Na vipi kuhusiana na furaha yako kutoka bingwa?
Furaha yangu najisikia sana mzuri sana kufurahisha washabiki, vraiment nasikia vraiment roho yangu narizika sana.
Na vipi kuhusiana na Mheshimiwa Kililo Londoni ambaye ameandaa michuano ya leo?
Vraiment tunamshukuru sana, aendelee tena kuleta ingine vraiment. Tunamtoa haya wachezaji hapa kwetu Ondese na tunachukua kikombe yake.
Eh bwana, asante sana Itulami. Sporo na hao ambao nawaona kwa wingi ndio mashabiki kabisa, shabiki wa Ondese Sport ambao wanasema walijileta wenyewe na wakuwaita. Ndio kelele ambazo zinapigwa kwenye uwanja wa FC Coco
Ya championnat sponsorisé na Kelly Londoni, na kwa sasa tunakuwa wakati ya kupana tuzo ama trophée. Meilleur arbitre ni Amani Bazika, tuko naye hapa, ndio anatoka meilleur arbitre kwa hii championnat na anastahili enveloppe yake. Amani Bazika. Amani Bazika. Meilleur gardien Biamungu Mugwiki. Biamungu Mugwiki, meilleur gardien
Wa ekipe gani?
wa FC Ruhigita. Biamungu Mugwiki. Mugwiki. Biamungu nga meilleur gardien akiyechukua botine yake kama vile tuzo ya gardien, meilleur gardien akiyekamata tuzo yake. Biamungu Mugwiki wa FC Ruhigita.
Kwa siku ya leo naye ni Biamungu na anafika undo ameibuka goalkeeper bora wa michuano,
Ya meilleur buteur ni wa Suki FC Kiza, ni wa FC Ruhigita, samahani, ni wa FC Ruhigita Kiza Munyura, meilleur buteur. Kiza. Tunaenda kuya tatu, meilleur joueur. Meilleur joueur ni Kivu kutoka ku timu ya Suki FC Kivu.
ndo mchezaji bora wa michuano hii na Cristiano Ronaldo ambaye alishamiri kabisa kwenye michuano hii. Kivu.
Ya groupement, tunaenda ngambo ya groupement, tunahitaji groupement nayo ikuye ikamate tuzo yabo. Groupement Sportif Kiliba Ondese. Deuxième place ni FC Ruhigita ipite mbele ikamate tuzo yabo. Deuxième place FC Ruhigita, tunamuita kaptene ama nini? FC Ruhigita.
Wachezaji wa FC Ruhigita wanahitajika kuchukua tuzo yao ya kutoka nafasi ya pili. Oui. Iko wazi kabisa, chukuliwa na Mheshimiwa Paul.
Bahasha ambayo iko wazi kabisa, chukuliwa na Mheshimiwa Paul.
Oui, bien sûr, c'est $200, c'est clair.
Oui, bien sûr, c'est $200, c'est clair.
Bahasha ambayo iko wazi kabisa Wanapewa timu ya pili.
Okay. Tunaenda sasa kumalizia na équipe champion. Wale wanabeba coupe ya leo.
Timu ya pili.
Tunamwita kaptene wa Suki FC. Hapo ndio wanabeba coupe ya leo.
Sawa, asante bwana.
Na tunawapatia coupe hapo.
Équipe championne. Wale wanabeba coupe ya leo tuna FC.
Njoo mbele yako. Hapo ndio wanabeba coupe ya leo.
Washindi kabisa wa leo ni mwisho kabisa ni Ondese Sport ambayo imetawaza B.